Ni katika shule ya sekondari Tumaini Senior ambapo kikao kazi cha tathmini na motisha kwa matokeo ya mitihani ya taifa katika kidato cha 4 na kidato cha pili, huku ikihusisha shule zote za sekondari wilayani Monduli. Kikao hicho kimejumuisha tathmini na ugawaji wa zawadi mbalimbali kwa baadhi ya shule, wanafunzi na walimu waliofanya vizuri katika matokeo ya kitaifa. Shule ya sekondari Tumaini iliyopo Makuyuni wilayani Monduli mkoani Arusha imekuwa mshindi kwa kuwa na matokeo mazuri kwa kidato cha 4 wilayani hapo, ambapo imekuwa na division 1 12. Na mkurugenzi wa shule hiyo ya Tumaini amesema kuwa wanaendelea kufanya jitihada na kuhakikisha kwamba wanawasaidia wanafunzi kufanya vizuri zaidi katika masomo yao na kuendeleza miundombinu na mazingira ya shule, kwani ndiyo kichocheo cha ufaulu mkubwa na maendeleo shuleni hapo.
Leo ni siku maalum ambayo imetuleta wote wadau wa elimu shule zote za sekondari wilaya Monduli, ambapo kulikuwa na zawadi za kutoa kwa wale ambao walifanya vizuri, hasa shule zilizofanya vizuri katika wilaya Monduli na wanafunzi waliofanya vizuri. Sisi kama wadau wa elimu shule ya Tumaini Senior Secondary School, na sisi tulikuwa moja katika ushindani huo wa kupewa zawadi. Tumepewa zawadi nyingi, za kutosha. Tuna wanafunzi 12 waliopata Division 1 ya point 7 walipewa zawadi. Tuna walimu karibu 10 ambao walifanya vizuri sana masomo yao, wamepewa zawadi na vyeti. Imeshika nafasi katika 100 bora ya taifa kati ya shule 5343 na si haba. Siri ni nini? Siri yetu kubwa ilikuwa ni ushirikiano kati ya watumishi, walimu, wanafunzi, bidii, nidhamu. Hayo ndio mafanikio ya shule za Tumaini Senior Secondary School, kwani ni katika hilo ndio tumefikia mafanikio haya, na si leo tu, tutaendelea kung'ara hata mpaka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini sisi tunafanikiwa? Tunafanikiwa vile vile kwa sababu tunatoa masomo aina mbalimbali ya kuwajenga wanafunzi kuweza kwenda kujitegemea, hasa katika masuala ya taaluma, lakini hata kimazingira. Wanafunzi wetu mbali na kusoma madarasani, wanajifunza mambo nje ya darasa, tunaita project based learning au PBL, lakini vile vile tuna masomo ya science ambayo wanafunzi wanasoma STEM program, Science, Technology, Engineering na Mathematics. Masomo haya yanawajenga wanafunzi kuwa na ujuzi wa ziada, vile vile kujiamini katika kutenda majukumu yao ya mara kwa mara, hasa darasani lakini hata nje ya darasa. Tunategemea kwamba masomo kama haya ya sasa hivi yanaanza kuelekea hata katika mwelekeo wa kutoa elimu katika nchi yetu, hasa katika kuboresha mtaala mpya ambapo Tumaini tulishaanza karibu miaka 5 iliyopita, na sasa hivi Wizara ya Elimu, Mafunzo ya Sayansi na Teknolojia imeleta mpango huo mpya katika nchi yetu. Naamini wengi wataendelea kufanikiwa zaidi, lakini kumbuka kwamba Tumaini ilishakuwa mbele kabisa kabisa katika karne ya 21 ya sayansi na teknolojia. Mzazi ambaye hajawahi kusikia shule ya Tumaini, naomba aisikie kwamba hii ni shule sahihi ya kuleta wanafunzi. Hata kuwa amepoteza, atakuwa amepata faida kubwa sana kwa mwanaye, na atuamini kama tunavyoaminika. Mfano bora ni leo tumekuwa kinara katika wilaya ya Monduli, shule ya kwanza, shule imechukua mavikombe, vyeti, kila kitu. Na sio hivyo tu, hata kwa mkoa wa Arusha bado sisi tuko nafasi ya 5 kimkoa. Ukitaka kujua yote, nenda kwenye website za Tumaini Senior Secondary School, utaona matokeo ya shule, utaona maendeleo ya wanafunzi, utaona mambo mengi yanayofanyika ndani ya shule ya Tumaini. Asante sana.
Kwa majina naitwa Oliver Peter Due, nimetokea shule ya Tumaini Senior ambayo iko Makuyuni. Kwa mimi hapa nimefaulu kwa Division 1 ya 7, na hii yote ni kwa sababu ya ushirikiano na walimu bora ambao tulikuwa nao, na pia nawashauri wasichana wenzangu wasome kwa bidii, maana wanawake tunaweza bila kuwezeshwa.
Leo tulikuwa na tathmini ya matokeo kidato cha 4 na cha 6 kwa mwaka jana, na leo ndio ilikuwa ni hitimisho la kujua nani amefanya nini na yuko katika viwango vipi.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa wilaya ya Monduli Festo Kiswaga amepongeza wastani wa ufaulu katika wilaya ya Monduli na kuendelea kusisitiza elimu kwa wananchi wa Monduli.
Kazi yenu imetukuka, naomba niwapongeze sana.
Kwenda juu. Tanzania hii tunaiona ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imejitoa katika kuhakikisha kwamba watoto wa Tanzania hii, watoto wa kila Mtanzania, bila kujali maskini, bila kujali tajiri, bila kujali mlemavu, bila kujali rangi yake, dini, kabila na vingine vyote, anapata elimu kutoka chekechea mpaka chuo kikuu.
Ushindi huu ni ushindi mkubwa, ufaulu huu ni ufaulu mkubwa. Niwapongeze sana timu ya elimu, uongozi wa elimu na halmashauri kwa namna ambavyo mnaandaa kuwatia watu hawa moyo. Mungu wa mbinguni awakumbuke na Mungu wa mbinguni aendelee kuwapa maono haya ya kuhakikisha hao watu wanajaliwa, ili kwamba waweze kuleta transformation ndani ya jamii zetu, ndani ya watu wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante, makofi mengi kwake.
Sio kwamba ni mabadiliko ya elimu, ni mapinduzi makubwa ya elimu katika mkoa wetu, hususan katika halmashauri hii. Kwa hiyo naungana na wote waliosema kuipongeza sana serikali kwa haya ambayo yamefanyika, lakini haya tumesema kwa uchache tu, kwa sababu imebidi tuyaweze kuyasema haya. Na pia serikali inaendelea kutekeleza elimu bila malipo kwa kutoa karibia kila mwezi fedha kwa ajili ya kuendeshea shule.
Kwa mwaka huu wa fedha tu hadi kufikia Machi tumeshapokea bilioni 6. Hii ni Monduli tu. Sasa ukiangalia kwenye maeneo mengine utaona namna gani ambavyo sekta ya elimu imependelewa. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza wasimamizi wa elimu kwenye ngazi ya halmashauri mpaka kufika huko chini kwenye darasa ambapo mwalimu anafundisha.
Mlete mwanao Tumaini Senior Sekondari iliyopo wilayani Monduli mkoani Arusha kwa maendeleo bora.